Wakati akitoa speech yake alinukuliwa akisema ya kwamba hawakufanya makosa yoyote, hawakufanya kosa lolote, lakini kuna kiasi fulani, kuna namna fulani ambayo walipoteza. Haya yalikuwa ni maneno ya CEO au mkurugenzi na rais wa kampuni ya Nokia. Bila shaka umepata kutumia simu za Nokia na mwanzoni wakati simu zinakuja kuja, simu nyingi sana zilikuwa ni simu za Nokia. Watu wengi walipata kuzitumia sana simu za Nokia kabla hizi smartphone hazijapata kuvuma sana. Kwa hiyo ilikuwa ukionekana una simu ya Nokia unakuwa proud, unakuwa unaona kwamba una simu ambayo inatoka kwenye brand kubwa. Lakini as time inaenda, hizi simu zimekuwa ni kama aina fulani ya simu ambazo zimepitwa na wakati, hasa kwenye matoleo ya smartphone. Yaani zimekuja kuwa overtaken na simu kama Tecno, zimekuja kuwa overtaken na Samsung, zimekuja kuwa overtaken na iPhone. Na hiki ndicho ambacho kilimfanya CEO wakati anatoa speech yake alie. Na wakati anatoa speech yake na anasema kwamba hawakufanya kosa lolote, lakini kuna namna fulani walipoteza. Alivyosema hivyo, yeye akitoa machozi, huku akitoa machozi, na timu yake yote au wafanyakazi wote wake wote walikuwa wakitoa machozi pia, kwa sababu kuna namna fulani walipitia kipindi na wamepita kwenye kipindi ambacho kimewapeleka kwenye downfall au kimewafanya wa fall. Sasa story hii imenifundisha vitu vingi sana, na moja ya mambo ambayo nimejifunza kupitia story hii ni kwamba wakati fulani kama utashindwa kuendana na muda, utashindwa kuendana na utashindwa kuwa mtu wa mabadiliko, utashindwa kubadilika na kulingana na nyakati, utashindwa kuwa dictated na mabadiliko ambayo yanatokea kila siku, basi wewe inawezekana ukapotea sokoni, ukapotea kwenye soko, kwa sababu soko linahitaji watu ambao wanabadilika kila siku, ambao wana akili ambazo zina adapt to changes. Kadri dunia inavyobadilika inahitaji watu wanaobadilika vile vile. Wakati ambao tulikuwa tukitumia simu za Nokia, simu za vitochi, kuna namna fulani ni kama tunapitwa na huu ulimwengu. Huu ulimwengu unaenda ukibadilika, unakuja ulimwengu wa smartphones. Kwa hiyo saizi mtu akitaka kuwa mjanja anaona ni lazima awe na smartphone. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kama hautakuwa una adapt to changes, kama hutakuwa adaptive to changes ambazo zinatokea na kuboresha version ya simu zako, version ya simu ambazo unatengeneza, version ya chochote ambacho unatengeneza, automatically wapo watu ambao wanafikiria positively na wanafikiria namna ya kuovertake kesho. Kwa hiyo unavyoendelea kudumaa, unavyoendelea kuto kuboresha kile ambacho unakifanya, kile ambacho unakitengeneza, unavyoendelea kuto kuonesha mabadiliko ya aina yoyote, wapo watu ambao wanafikiria namna ya kutoka hapo ulipo ili wafike mbele zaidi. Yaani wapo ambao wanafikiria namna gani watafanya kwa modality nzuri zaidi. Kwa hiyo kama utaendelea kubaki kwenye udumavu wa aina hiyo, uwe na uhakika kwamba soko lako inawezekana kesho lisiwepo. Kwa hiyo kitu ulichokifanya jana au kitu ambacho umekitengeneza jana, soko lake litaamliwa na nini ambacho kitakuja kesho. Kwa hiyo kitakachokuja kesho kina nguvu ya kuua soko lako au kina nguvu ya kuimarisha soko lako. Ni kama ilivyotoka kampuni ya Nokia. Ndio maana CEO wakati wa speech yake alilia sana na akiamini kwamba hawakufanya kosa lolote na hawakustahili kuondolewa kwenye soko, hawakustahili kupoteza soko kirahisi kwa namna hiyo, kwa namna ile. Kwa hiyo hii ichukulie kama ni positive challenge. Una kampuni, una organization unaiendesha, hakikisha unakuwa una adapt changes, unakuwa unaendana na mabadiliko. Ingiza fikra mpya, ingiza vitu vipya ambavyo vinaenda kufiti kesho. Kama utaendelea kudumu na vitu ambavyo vilifiti jana, basi kesho inawezekana ukaondolewa kwenye soko. Story hii kufundisha kwamba you need to be adaptive to change. You need to be adaptive to change. Hakikisha unakuwa una adapt mabadiliko wakati wote. Hakikisha unabadilika kutokana na soko linavyokuja. Na hii ikufundishe, isambaze kwa watu wengine wajifunze namna ambavyo kampuni ya Nokia inatuonyesha mabadiliko yanapokuja tunavyotakiwa kufanya. Share ujumbe huu, share video hii ili na wengine waipate. Subscribe kwenye akaunti yetu.